Ni kweli tunao demand na tunapokea maoni mengi kuhusu next season. Wananchi, wanachama wa Yanga, washabiki wetu, hata nyinyi waandishi, tunapokea maoni yenu kuhusu usajili ujao, namna ya kuwahi muda wa dirisha, lakini na kupata wachezaji watakaokiongezea ubora kikosi chetu cha sasa. Yote hayo tumeyazingatia. Amani, kina Amani. Amani yupo? Hayupo. Tutaelekeza vijana wetu hapa waachie mchezaji mmoja leo hii. Tulikuwa jana tumwachie jioni, lakini alichelewa kufika na ile furaha ya ubingwa tukasema tudelay, lakini tutaachia leo mchezaji mmoja ambaye ataungana na waliokuwepo hawa. Haya ni maboresho yaliyotokana na mawazo na mapendekezo ya coaches wetu. Kwa hiyo tutaboresha timu yetu, hatutafumua kikosi. Nilirudia juzi na nimesema mahali pengi idadi ya wachezaji na nishasema nchi ambazo tunatarajia watatoka. Hatutapanua, sorry, hatutalivunja benchi letu la ufundi. Profesa Nabi na wenzie wataendelea kukaa pale. Tutapata pre-season nzuri ambayo hajawahi kuipata before, yenye ubora, lakini tutawahi kila jambo ambalo TFF, bodi ya ligi, CAF na regulations za FIFA standards zao tutazitimiza. Tutatumia changamoto tutatumia mapungufu ya mwaka jana kama changamoto ambazo lazima tukazitatue, na tutakwenda kwa malengo. La kwanza, sababu hapo wengi mnalaumu laumu, mnasema bwana, unajua hamkuwa vizuri kimataifa. Lengo la Yanga ile return of champion ilikuwa ni kushinda ubingwa jamani wa ligi kuu tayari, eh? Pigia tiki tayari. Na kalamu hapo na karatasi? Hamna kalamu hapo. Shamaliza. Tunaifunga hii slogan baada ya mechi yetu ya tarehe 2. Tushashinda ngao jamii, tushashinda ubingwa wa ligi kuu. Una return wapi tena? Chachukua na kikombe chako cha FA. Shamaliza shughuli, eh? Si ndio? Sawa. Kwa hiyo sasa msimu ujao tunaweza tukawa na malengo makubwa zaidi ya hayo. Sijui kwa nini huwa mnanifiksi katika maneno na watesi wangu wale wale. Hivi nani anaweza kaniambia mimi kuna siku ndio kusema Yanga msimu ujao inakwenda kushinda ubingwa wa Afrika? Huyu mtu kila kwa mimi naweza nikatamka maneno, mimi mpira najua ndugu yangu kuliko wewe mara 100. Na ujua kuucheza kuliko wewe, na ujua kuuzungumza kuliko wewe, na ujua historia yake kuliko wewe, na asili nao kuliko wewe, nimekuzidi hela kuliko wewe. Naweza kuzungumza mambo ya kibwege eti mimi nikasema Yanga mwakani hatuendi kushinda ubingwa wa Afrika mwakani. Ikitokea tumeshinda ni fluke. Mimi sitaki unafiki. Mwakani hatuendi kushinda ubingwa wa Afrika. Ikitokea tumeshinda ni fluke. Nilichokisema mimi na nakirudia, kwa jinsi transformation proper ya Yanga ilivyofanikiwa na inavyokwenda kufanikiwa, Yanga itakuwa klabu ya kwanza nchi hii kushinda ubingwa wa Afrika. Na shikeni maneno yangu. Kuna siku mnasema mwanamume yule alisema. Jamani, mimi najua nilikuwepo huko, najua kilichokuwa kinafanyika na niko hapa naona hakuna transformation zaidi ya Yanga. Na ili ushinde mataji makubwa kama yale, lazima timu yako iwe transformed, well transformed, iwe na mipango ya kisasa ya kweli kweli, sio kuchukua karai baadaye unachimba mtaro wewe mwenyewe, unafyeka kidogo, unachukua muogo unapanda, sema hapa mwakani mimi nataka kujenga uwanja kama Wembley. Wecha wewe uongo, uwanja unajengwa kwa buku buku. Na kama mnaongopeana ongopeana, well transformation inakwenda kukamilika na Young Africans. Na kwa maana hiyo tunayo nafasi kubwa ya Yanga kwa klabu ya kwanza kushinda ubingwa wa Afrika. Hatuongopeani. Yule Ghalib maskini hata kuongopa hajui.
Hatujaja hapa kuongopeana ongopeana kufanya ujanja ujanja. Swali lako la pili umeuliza kuhusu kakaangu, umeuliza kuhusu na kuhusu Azam. Nadhani nisinyime uhondo ili kwanza ni kweli Yanga imeandika barua kujitoa kwenye Nani Zaidi. Eh? Kwani yeye ndo aloandika au si Yanga ndo aloandika? Yanga ndo aloandika, sio yeye. Yanga ndo ameandika barua na kopi imekwenda kwa wahusika pamoja na wenzetu tunaoshirikiao ambao ndo wamempenyezea hii. Wewe sisi tuna akili kuliko wewe.
Na ni kweli umeandika.
Sina kwambia tumeandika, kwani tunaongopa? Nadhani mimi niko hapa kazi yangu sio uongo, tumejitoa eh. Sababu zipo. Mimi sikuwa hapa kuongopa ongopa wala kucheka na mtu hapa. Yanga imejitoa na sababu zipo. Tutatoa press release sasa hivi kuelezea technicalities ambazo zimefanya Young Africans ijitoe. Tutawaambia sasa tutoe press release tuiachie kwenu ili unajua ujue masuala technical hususan ya kisheria, hususan yanahusisha biashara za watu, ni lazima asemwe na watu technical wa masuala ya kisheria, otherwise yaandikwe na watu hao hao technical. Mimi niko smart enough eh? Kwa hiyo siwezi kushiriki. Kwa hiyo nimewambia ni kweli tumejitoa, lakini kwa sababu gani? Tutatoa press release, itaandikwa na wanasheria wetu sababu za kujitoa. La kujibu, ngoja nimalize shekhe. Wewe sasa tena si umeuliza. Sasa wala niongeza kati kwa Dr. Tulia hapa, ndugu yangu Tulia, basi nimalize. Usiwe na rikaka, wenzako nao wanataka nafasi bibie.